Sasa nikwambie, leo kaondoka Nabi, wiki hizi mbili nyingi, wiki mbili zinazokuja kuna wachezaji watano Dar es Salaam Young Africans wanaondoka.
Kisugu.
Wakongo wanne, mmoja Mali.
Bwana Kisugu, kinachoendelea ni kwa watani zako. Watani zako inaonekana watu wamezamilia kuivunja. Ona kocha tayari, lakini inaelezwa kuna wengine wengi ambao wanafuata ambao wanaondoka katika timu ya watani zako. Ukiangalia hiki ambacho kinaendelea Yanga Africa, vipi ndugu yangu?
Mimi nafikiri kwa Dar es Salaam Africans ni maumivu. Lazima tukiri kwamba Nabi alikuwa mwalimu mzuri, amekuja kuongeza kitu kikubwa sana ukiachia Dar es Salaam Young Africans, lakini ameongeza kitu kikubwa sana kwenye mpira wetu. Tulikuwa na mpira wa ushindani, kuna namna ambavyo wanapambana. Miaka miwili wenzetu wamechukua ubingwa chini ya kocha Nabi. Lakini hapa sasa lazima natakiwa niseme, ndio hapa tatizo la Watanzania, ukishasema ukweli wanakuchukia. Lakini Waswahili wanasema sema ukweli japokuwa mdogo mtu akuchukie, kulikoni kumwambia mtu uongo alafu akufurahie. Ukweli utampeleka mtu kumfunza. Shida, viongozi wa hizi timu wana shida, viongozi wa hizi timu wana matatizo, lakini pia hata mashabiki wa hizi timu na sisi tuna shida na matatizo. Si umeelewa vizuri? Nimesimama katika sehemu zote mbili. Leo vilabu vyote vikubwa katika bara la Afrika, maana yake nazungumzia hapa nje ya Afrika Mashariki, hivi vilabu maana yake unazungumzia Mamelodi Sundowns, unazungumzia Kaizer Chiefs, unazungumzia FC Rabat, unazungumzia Al Ittihad ya Misri, unazungumzia Zamalek, unazungumzia Al Ahly na vilabu vingine vikubwa. Hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga wametuweka kama kwa mascouting wao. Leo mindset za viongozi huwa wanazifikiria dakika 90. Hatuwezi kufikiria kucompete leo na Mamelodi Sundowns dakika 90 za uwanja, na ndio maana haya yanakuja kutokea. Nielewe vizuri hapa. Lazima kwanza tufikirie namna ya kucompete na hizi timu nje ya uwanja. Sio vizuri? Tukishaweza kucompete na nje ya uwanja, hapo ndani ya dakika 90 hawezi kutusumbua. Nina maana gani kuzungumza haya mambo? Leo hii mfano Nabi anaondoka, huwezi kutuambia viongozi wa Yanga walikuwa wamtaki Nabi. Maana yake walikuwa wamekaa naye kuzungumza ili kuhakikisha Nabi anaongeza mkataba katika klabu ya Yanga, lakini kwa sababu mzigo umekuwa mkubwa, Nabi analazimika aondoke. Tumeshindwa kucompete na timu kubwa. Haya sio kwa Dar es Salaam Africans, hata kwa Simba Sports alitokea kwa kina Luis Miquissone. Maana yake lazima niwaombe sana viongozi wa hivi vilabu, tunavyowapa dhamana kwenda kuangalia namna ya kuweza kutafuta wawekezaji nje ya uwanja. Hivi vilabu vina uwezo. Leo hii vilabu vyetu, lazima niseme ukweli, vimefika mahala havina uwezo wa kumlipa mchezaji milioni 35. Unamzungumzia dola 16,000, 17,000, 18 hiyo. Leo utaenda kucompete vipi na mtu ambaye ana uwezo wa kumlipa mchezaji au mwalimu zaidi ya dola 50,000 kwa mwaka, kwa mwezi? Sasa niwaambie watu wa Dar es Salaam Young Africans, haya maumivu yapo na pamoja yanaendelea, na wataumia sana mwaka huu na watalia sana mwaka huu, japokuwa yule kiongozi wao anakwenda kwenye redio anawadanganya, lakini iko siku ninavyojua Dar es Salaam Young Africans yule watamtoa kwa bakora.
Engineer.
Yule watamtoa kwa bakora. Warudi miaka ya nyuma, kulikuwa mtu mmoja Mangala Tabu, Dar es Salaam Young Africans. Kuna makubwa alifanya, ndio kiongozi wa kwanza kuwamnunulia magari Dar es Salaam Young Africans. Basi watu barazani wanacheza zuna brother, usiku walivalishwa baibu, nani anatolewa mlango wa uani. Sasa nikwambie, leo kaondoka Nabi, wiki hizi mbili nyingi, wiki mbili zinazokuja kuna wachezaji watano Dar es Salaam Young Africans wanaondoka.
Kisugu.
Wakongo wanne, mmoja Mali.
Kisugu.
Brother, wasidanganyi.
Wachezaji watano.
Wanne wa Kongo, mmoja kutoka Mali, maana yake wachezaji watano wanaondoka na mwalimu wao wa sita.
Sasa mmoja kutoka Mali si golikipa, si ndio yuko peke yake?
Wana beki pengine, wana beki mwingine katoka Mali yule.
Mamadou Doumbia.
Wana Mamadou Doumbia, wana Diarra, watajua wenyewe wapige ana do, watajua nani anaondoka. Lakini hili lazima tuzungumze mahala, tuambie viongozi wetu hizi timu zinahitaji kuwekeza vikubwa sana ili kuweza kucompete na hizi timu nje ya uwanja, la sivyo tutaendelea kusurvive, tutaendelea kuwa na mascouting wa timu kubwa.
Kwa hiyo unataka useme ya kwamba Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vimekuwa kama viwaji ambavyo vinaibua vipaji ambavyo timu za nje zinaangalia vitu kutoka huku mradi waweze kuwachukua.
Sasa labda wewe nikuulize mwandishi swali, mimi unisaidie. Unahisi Mamelodi, unahisi Wydad Casablanca, unahisi FC Rabat wakimtaka mchezaji gani Tanzania wa klabu yoyote anaweza asiende?
Pesa, nguvu ya pesa.
Wenzetu wamewekeza nje ya pichi. Sisi tunahitaji kwenda kushindana na Mamelodi ndani ya pichi. Tuanze sana kukompeti nao nje ya pichi hawa. Tukienda sokoni wakisema mchezaji dola 20,000, sisi tunasema tunaweka dola 25,000. Mamelodi wakisema sisi tunaweka dola 30,000, sisi tunaweka dola 35,000. Huko ndio kukompete nje ya uwanja. Lakini uwezo huo hatuna. Vilabu vyetu wanavyofikiria wao, baadhi ya viongozi kupata sifa kila siku, kushinda kwenye media. Leo unawaambia watu tumeongeza mkataba wa Nabi miaka 2, kesho kutwa unaweka peji kubwa kwenye klabu yako, Nabi mkataba wake umekwisha, anaondoka, tumemalizana vizuri. Unageuza watu wajinga, watu hawajitambui. Niseme tu wakati na siku utakamilika. Maneno yangu mtakuja kuyathibitisha. Yuko kiongozi Dar es Salaam Africans ataondoka kwa bakora, aidha iwe mchana au iwe usiku.
Kiongozi wa juu, wa chini au wa katikati?
Yaani ninapozungumzia namaanisha uongozi wa juu. Wapo watu wa Dar es Salaam Young Africans, niwapongeze sana, ni watu wenye misimamo, ni watu ambao hawahitaji kuyumbishwa. Watakuvumilia panastahili kuvumilia na nitakuondoa sehemu ambapo pastahili kuvumiliwa. Kwa niwaambie tu Yanga wakae wakutulia, wajue maumivu yanakuja.
KISUGU, nahisi ya kwamba wawekezaji katika vilabu vyetu hivi kubwa hawana pesa hiyo ya kucompete na timu hizo kubwa ambazo unaizungumzia kama Mamelodi, Kaizer Chiefs, Wydad, ya kuweka mizigo mikubwa, na ndio maana wanachukuliwa, au kuna nini ambayo inatokea hapo katikati? Yaani tunashindwaje kufanya kama ambavyo wanafanya wao? Na ikiwa inaelezwa ya kwamba Simba yuko bilionea ambaye mara nyingi watu wanazungumza kwa ndio bilionea namba 1 Tanzania na Afrika Mashariki, Mohamed Dewji ambaye ana fedha nyingi, lakini hata GSM inaelezwa kwamba GSM ni kati ya mabilionea pia ambao wana fedha nyingi. Vipi tunashindwa kucompete na hao ambao unazungumzia hapa, na ikiwa wawekezaji wao wana fedha nyingi kama ambavyo inazungumzwa?
Kwanza niseme tu wana uwezo mkubwa sana wawekezaji wetu katika hizi timu. Ili tukitaka uwekezaji wa kweli uwepo na waje kuwekeza katika njia sahihi, tuondoe siasa katika mpira wetu. Tuondoe siasa katika mpira wetu. Si umeelewa vizuri? Leo wawekezaji wakiamua kuwekeza katika mpira, anatoka huyu anakuambia mimi mtu wa fair competition bwana. Kanuni imeachwa. Kwanza tuondoe siasa kwenye mpira wetu. Na tukishaamua kuondoa siasa ya dhati katika mpira wetu, naamini kwamba hawa wawekezaji wana uwezo mkubwa wa kuwekeza katika football ya nchi hii. Lakini inafika mahala wanahitaji kuwekeza kwa nguvu kubwa, ikifika mahala nguvu wanaishiwa kwa sababu za siasa za mpira wetu. Siasa za mpira wetu. Lakini na imani kabisa wana uwezo mkubwa wa kuwekeza, isipokuwa tujaribu kuondoa siasa kwenye mpira wetu. Tukishaamua kuondoa siasa kwenye mpira wetu, tukiamua kucheza mpira wa kweli kabisa, na imani kwamba tutaweza kucompete na Mamelodi, tutaweza kucompete na Al Ahly, tutaweza kucompete na Wydad Casablanca. Lakini brother, kama uwekezaji wa kweli haupo nje ya pichi, utacompete vipi wa hawa watu? Yuko mchezaji mwaka jana, nizungumze tu, Simba walimpambania sana yule mchezaji. Alikuwa kwenye klabu yake analipwa dola 2500. Simba wakatoka dola 2500 wakafika mpaka kwenye dola 5000. Simba alivyoweka kwenye dola 5000, brother, kuna timu imekuja ikaongeza dola 5000, dola 10,000. Simba wakajikongoja wakasema na sisi tunaweka dola 10,000, mwanaume akapiga dola 15,000. Simba hawajasema akamalizia dola 20,000. Adebayo tumemkosa brother. Huwezi kucompete na hao watu kwa sababu uwekezaji wetu bado haujasimama katika standard sahihi ya kucompete ya watu. Niwaambie tu wana Simba na niwaombe sana viongozi wa Simba, viongozi wa hivi vilabu, tusikimbilie kupanda ngazi ya pili kwanza, tuanze ngazi ya kwanza. Tuweze kucompete na watu, lazima tutengeneze miundombinu iliyokuwa sahihi, lazima tuweke uwekezaji uliokuwa sahihi ili kuweza kucompete na watu nje ya uwanja. Haya Yanga yanayotokea kwa Nabi, Simba ilitokea mwaka jana kwa yule mwalimu Mark Zoran, kwa ile timu ya Al Ittihad ile ya Misri. Wale jamaa walikuja na mzigo mkubwa, tumeshindwa kucompete nao kwa sababu aina uwekezaji wetu bado haujawekezwa katika standard inayotakiwa, na wawekezaji wana uwezo mkubwa wa kuwekeza, lakini shida inakuja kwenye siasa za mpira wa nchi.
Labda tuzungumzie hapa kuondoka kwa Nabi.
Na kunavyoelezwa ya kwamba kuna wachezaji wengine wanaondoka, hata jina la Mayele naye linaona linahusishwa husishwa kuondoka katika timu ya wananchi. Hii imeonekana kwamba imewafurahisha sana mashabiki wa Simba, wamefurahi sana kuondoka kwa Nabi na hizi tetesi ambazo zinasemekana kuna wachezaji wengine wengi ambao wanaondoka, na taarifa ambayo pia nimesikia huenda hata benchi la ufundi nalo likafanyiwa mabadiliko pale Yanga, tofauti na Nabi ambaye kashaondoka, kuna wengine. Simba kipi hasa kimewafurahisha hapa? Sababu unaona wana Simba, ukipita kwenye peji za Simba, hata Kisugu unachungulia kwako kwenye peji yako ya Instagram, naona wana Simba mmefurahi.
Mimi nafikiri unatusemea. Unajua kwa nini unatusemea wana Simba tunahitaji sana ushindani kwa kweli. Na ndio maana unaona katika ufungaji bora mwaka huu mwishoni, wakati tunaendelea kwenye ligi, kulikuwa na upinzani mkubwa, wana Simba wakenda uwanjani wanaimba Saido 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 Saido. Maana yake dhamira na nia kuona kwamba tunakwenda kupeleka ushindani kati ya Saido na Mayele. Kwa hiyo wana Simba hatuwezi kufurahi kwa sababu sisi tunapenda sana ushindani. Uwepo wa Mayele nafikiri ulikuwa unaleta changamoto kabisa, baadhi ya wachezaji wa Simba nao wapambane kuweza kuhakikisha kwamba tunakompi. Na niwaambie tu, na mheshimu sana Mayele, ni mchezaji ambaye amepambania timu yake, lakini nafikiri bado hana rekodi kubwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapita wachezaji wengine. Ngoja nikupe kumbukumbu iliyokuwa nzuri. Kuna mchezaji ameshapita kwenye nchi anaitwa Geoffrey Ambani. Mwaka mmoja mwafungia Yanga magoli 24. Akatoka Geoffrey Ambani akaja mtu mmoja Dar es Salaam Africans, mzee wa kujaza, Eti Makambo. Mwaka mmoja mwafungia Yanga goli 19, ligi hajamaliza anaondoka. Amekuja Meddie Kagere, mzee wa kufumba jicho hivi. Miaka mitatu amewafungia Simba, ukianzia alianzia goli 18, akaja goli 22, akaja goli 23, sio 24. Ukimwachia wewe mzungumzia Hamisi Tambwe. Amefanya mambo makubwa sana kufunga kwenye nchi. Mayele brother, kilichokuja kumbeba sio ufungaji wake, kilichokuja kumbeba design ya ushangiliaji wake wa Tanzania, baadhi yao wameupokea, ndio sifa iliyopatikana. Lakini Mayele kwa mara ya kwanza toka Mungu ameitengeneza dunia, ufungaji bora tena wa kugaiwa umekuja kupatikana Tanzania. Hajawahi kuwa mfungaji bora kokote katika dunia hii.
Mayele.
Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba kuondoka kwa Mayele, mimi naona ameondoka mchezaji ambaye ni kweli kwamba amewasaidia Yanga, lakini kwangu alikuwa ni mchezaji wa kawaida, kwa sababu kile ambacho alichokifanya watu wengi kwenye nchi ameshakifanya. Kwa nini mnamzungumzia Mayele? Tuzungumzie mchezaji wa Tanzania aliyeweka rekodi kwenye nchi, haijafikiwa na mtu yoyote, aidha awe mzawa au awe mgeni. Kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein Machinga brother, rekodi yake nenda TFF pale, ndio striker aliyefunga magoli mengi nchi kwenye ligi yetu, tofauti na striker mwingine yoyote mpaka sasa hivi. Brother, sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Africans, ikatokea, sio ikatokea na inatokea. Fiston Kalala Mayele anaondoka. Najua Dar es Salaam Africans ni klabu kubwa na wachezaji wengi wamepita. Waache pressure brother. Kwa sababu hivi ni kweli kwamba Mayele ndio alipo ubingwa Yanga? Hapa sipataki kuwasema, watafute viongozi wa Yanga wawaulize. Hapa kuna usiri mkubwa unajificha brother, wawaulize. Yawezekana Mayele mchango wake kwa asilimia 16, lakini kuna watu wamepambana zaidi ya asilimia 84 Yanga kwa ubingwa kwenye nchi. Na ndio maana ulikuwa unaona penalty zinatokea nje ya uwanja zinalazimishwa ndani, zinapelekwa kwa penalty. Si brother, unaelewa vizuri?
Tigo Pesa.
Ninachotaka kuzungumza, tunapokwenda katika kipindi cha usajili lazima tukubali mashabiki, kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka.
Kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watatoka. Maneno ya Kisugu hayo. Ewe cheche hizo, unaweza ukaacha komenti yako kwa kitu ambacho ukizungumza, twende sawa zaidi. Asante.